Wa ahlan wa sahlan wa marhaba, ikiwa ni baki masaa machache tu ni Mzizima Dabi kwa majina ambayo mechi hii imepewa ni Young Africans wenyeji dhidi ya Azam FC. Mechi inaenda kuanza majira ya saa 12 kamili. Mechi hii itakiwa kuchezeka katika dimba la Azam Complex, ikabadilishwa leo imeletwa hapa Lupaso. Mashabiki wa Young Africans wakiwa wenyeji katika mchezo ule wanalipi la kuzungumza, na hapa tupo na one of the best shabiki wa Young Africans, naweza kumuita mtabiri wa matokeo ya Young Africans almaarufu kama MZEE wa Shuka, na kuzungumza naye na yapi kuzungumza kuelekea mechi ya leo, kutoka mechi iliyobadilishwa tarehe mpaka leo, pengine wamepokeaje na ratiba kutolewa Chamazi kuletwa Azam. MZEE wa Shuka, kwema?
Aise safi.
Naona mwanangu mzuka upo.
Kama kawa, kama kawaida, kama Dickson Job.
Yo yo.
Kama yao yao.
Malizia jeshi.
Jeshi.
Sawa bwana, leo mechi itakayochezeka Azam Complex leo imeletwa sasa Benjamin Mkapa. Pengine sasa mmepokeaje kwanza hii ratiba hii?
Kwanza kupokea ratiba sisi tumeshukuru kwa sababu watu walikuwa wanasema wameusijua na uzinduzi wa uwanja, si ufunguzi, ujue sikuelewa maana.
Yaani wanafungua mashindano makubwa Afrika.
Uso uwanja.
Yaani ndio hivyo, wanafungua uwanja na mashindano makubwa Afrika.
Sasa kama walikuwa wanafungua uwanja, uwanja ukufunguliwa, walifungua mashindano.
Mashindano.
Lakini uwanja wa kufungua. Sasa uwanja leo ndo unafunguliwa rasmi. Kwa sababu wewe unapokuja uwanjani unasema unafungua uwanja, alafu uwanja bado watu wanaangalia mechi afu huku wanalala wanasinzia. Hapana, haiswi. Haiswi kabisa.
Na kama amesema kwamba yani mtakuwa wa kwanza kuzindua uwanja na kuondoka na furaha.
Ndo hivyo ndo ilivyo, kwa sababu yule msemaji wa medali huwa haongopi. Kwa sababu yule ndo msemaji, yani ujue watu wanashindwa kutafsiri msemaji wa kafu. Sema yule pale wanampandisha chati. Katika maisha wasemaji wa kafu wako hawa wawili, ambao alikuwa ni Haji Manara, alafu ndo amekuja Ally Kamwe. Kwa sababu ukiangalia watu wengi wamepita, lakini Ally Kamwe amekuja na bahati yake. Timu imeingia nusu fainali kwenye shirikisho, imeingia robo fainali, imeingia sijui na nini mpaka imefika fainali, mpaka kavaa medali. Ushaelewa? Manara mwenyewe kavaa medali. Kwa wale ndo watu wa kusema kwamba hawa ndo wasemaji wa kafu, kwa sababu wewe haiwezekaniki wewe unasema msemaji wa kafu kila mechi unaishia robo. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Sasa baada ya kuona watu wanaishia robo, ikabidi kafu waandae mashindano, kwa sababu yale mashindano yalikuwa na timu 24. Baada ya kuona na timu 24, wakafanya kitu kimoja, wakasema kwamba tukianzisha makundi hao watatoka mapema kutokana na nini? Na mpira wao jinsi ulivyo. Wakafanya kitu kimoja kizuri sana, wakasema kwamba sasa hii mashindano tunayoanza yaanzie kwenye robo. Kwa hiyo alivyoanzia kwenye robo tu, sasa pale pale kwenye robo akasema tuanzie kwenye robo tuone kama watafuzu. Ishakuwa tia tia maji tia maji.
Wewe.
Unaambiwa kwamba siku zote unaambiwa mpira unadunda lakini sio kwenye tope. Watu wametoka hapa, wametoka na goli la 2-2, wanaenda kule, yani kwanza naweza nikasema tuliobaki Tanzania kwanza tuwastikie kidogo aise. Yaani tuwastikie kidogo kwa sababu wani wale watu wale, kwa sababu ukiangalia we mwenyewe shahidi, baada ya kumaliza ulichukuka waoji na wakakuambia kabisa kwamba timu inaowasumbua hapa Tanzania ni Young Africans Sports Club.
Bwana.
Wameongea yani wameongea wajapepesa macho. Timu inayotusumbua hapa tukikutana nayo ni Young Africans Sports Club. Ukiangalia mwaka 2014 tumetoka sare hapa. Tumeenda kurudiana nao kwao, wametupiga 2-1. Katika timu ambayo haijawahi kufungwa magoli mengi na Al Ahly ni Young Africa Sports Club. 2016 tukawapiga chuma moja hapa, Cannavaro anawatia kichwa. Ushaelewa? Tumeenda kule kwao wakatufunga goli moja, tunaingia kwenye penati. Banuzi anatukosesha bahati. Na ndo toka paka na hapo Banuzi akapotea mpaka leo amekuwa ni bodaboda.
Boda boda.
Sasa hivi Banuzi bodaboda. Kwa sababu uwezo yani Yanga kama Yanga ukai bahati kama ile unapiga penati wakati penati ya ushindi unashindwa kuzamisha wavu. Wakasema sasa wewe sikiliza, mpira umekushinda. Hebu wachagua kazi nyingine. Akasema sasa kazi ya kuchagua haraka haraka ambayo inaingizia bukubuku ni bodaboda.
Mechi ya leo sasa tuzungumzie sasa mechi ya leo, pengine sasa kwa rekodi mechi 6 mlizokutana kwa maana ligi kuu, lakini pia na katika ngao ya jamii mmeshinda mara 5, mechi moja wakiwa bana mkatoka sare. Pengine mchezo wa leo sasa unakuwa mchezo wa aina gani?
Yaani katika hapo ishasema katika mechi 6 umeshinda mara 5, moja mkasale. Sasa ndo ujue kabisa kwamba kitu kimoja kwamba Yanga ndo mbabe wa timu zote Tanzania.
Bwana wewe.
Young Africans Sports Club ndo mbabe wa timu zote Tanzania.
Mbona mbogomaji wale wale wale?
Kwa sababu nikwambia kitu kimoja, hapa umekuja na Azam. Ukija na wale madunduka wale wazurulaji FC ambao wameenda huko kwa ajili ya kwenda kukamilisha ratiba, Yani ndo wale ndo utasema kwamba yani wale ndo watajiona kwamba ndo watoto kuliko watu wengine. Wale utaongelea mechi za ngapi za mwisho watasema kwamba Yanga kashinda mara 10, alafu yeye akatoa sare moja au kashinda mara moja. Umeona? Kwa hiyo sasa ina maana kwamba kitu kimoja Yanga kitu ukisema kwamba kwa kuongoza kwa ufungaji, kwa kuvifunga vilabu vya Tanzania, Yanga ni namba moja. Kwa hiyo ina maana wale wamekuja wanajua kabisa kwamba tunaenda kukamilisha ratiba ya mzunguko wa mchezo. Lakini sio kusema kwamba kwenda kuchukua pointi. Kwenda kuchukua pointi ni jambo lingine la tofauti ambalo kwamba tunatakiwa tutumie akili nyingi sana. Sasa akili zenyewe unapozitumia sometime zinakuja zinakuharibu. Unaweza ukashangaa umekuwa kichaa unapelekwa Milembe. Ndio maana kwamba msemaji la Kafu, msemaji la medali limewambia hivi, kama Zakazi anaona kama haiwezekani kwamba si kote wanatoa sababu, wachukue yani ile chokaa nyeupe ile, tuende nyumbani kwake uwani pale, alafu tukachole hivi, alafu kama wanaona wachezaji watakuwa wafanyi, tuchukue hata vijiti tuvipange vidoli doli vile, alafu hivi viwe Yanga hivi viwe Simba, bado wanapiga chuma. Unapoongea kitu alafu timu yako unaitilia mashaka ni jambo lingine tofauti kabisa.
Sawa sasa, tambo za mashabiki lakini pia na kwa press conference wote wameweza kujitapa kwa maana ya kwenu nyie na kocha wa Azam FC. Wao wamesema mechi ya leo bwana, wanataka wavunje kisasi au wanataka walipize kisasi kwa maana leo kwa vyovyote vile hamchomoki.
Mimi niliwaambia kwamba kitu kimoja toka mwanzo, tumefungwa na EF, hiyo ndo timu ya mwisho kutufunga ni EF.
Timu ya mwisho kuwafunga.
Hatufungwi tena mechi yoyote. Mimi nikifungwa na timu yoyote hapa katikati mechi nne zilizosalia hizi, kwa sababu tuna ratiba ya mechi nne. Hizi mechi nne nikifungwa na timu yoyote, siji uwanjani mwezi mzima.
MZEE wa SHUKA bwana.
Yani au naweza nikasema nikifungwa na, yani katika Azamu, Singida, Simba na Coast, nikifungwa na timu yoyote hapa, siji uwanjani mpaka ligi ishe. Siji uwanjani mpaka ligi iishe. Ukiniona uwanjani kile unaponiona nakupa 5,000.
Vipi sasa leo wana wachezaji bwana, wanasema wanaona kikosi kipana. Yupi ambaye ana Azam FC.
Wakina nani wana kikosi kipana? Kikosi kipana kipi?
Wana Sheikh Sidibe kule upande wa safu ya ulinzi, katikati kuna Feitoto Bangala, wana Jibril Sila.
Tanga wakuwepo?
Alikuwepo.
Sasa kayo kikosi kipana kiko wapi? Kikosi kipana ni kile ambacho kilichukua ushindi Tanga. Lakini kama kikosi chako hakichukua ushindi Tanga mbele ya Yanga, yani wewe huna kikosi kipana. Yani wewe bado utakuwa unajiokoteza okoteza tu. Na kwanza kitu kinachowakosti ni kuwapanga wale wachezaji waliotoka Yanga kusema ndio wataenda kuamua matokeo. Hicho ndio kitu kinachowakosti. Yani bora wangefanya kitu kingine, lakini sio kusema kwamba tuwachukua kina Feitoto sio kina Bangala ndio waanze hii mechi. Itakuja kuwakosti, watakuja kulaumiana mpaka dakika ya majeruhi. Mimi sikufichi.
Kwa maana wachezaji wa Azam wanakamia mechi, si ndio?
So Azam tu peke yake. Yani mtu yani timu yoyote inapokutana na Yanga lazima ikamie mechi. Yani timu yoyote inapokutana na Yanga ni kukamia mechi. Sasa wanaona kwamba kukamia mechi ndio suluhisho. Sasa suluhisho tushaipata. Tuliharibu na EF, hatuharibu tena mechi yoyote. Nimeongea leo tarehe 23 Jumatatu mwezi wa 10. Leo hii inacheza na Azam, hatuharibu mechi yoyote mpaka tunachukua ubingwa. Yaani kuharibu mechi labda tumetoka sare. Labda.
Sawa. Tupangie sasa kikosi chako ambao unasema bwana, hichi kikosi leo lazima Azam FC ondoke na alama 3 hapa leo.
Azam afanyeje?
Siondoke na alama 3.
Asiondoke na alama 3. Ukija kwenye upande wa kikosi, mimi naweza nikakupangia kikosi, lakini kuna baadhi ya watu wengine Gamondi na naangalia zaidi. Kwa sababu ukiangalia ikifika mechi mazoezi ya mwisho, kwa mfano umeona leo mechi, mazoezi ya jana wachezaji huwa wanatoa na damu na jasho. Yaani huwa wanatoa na jasho ili mradi mtu apate amshawishi Gamondi. Kwa hiyo naweza nikakwambia kwamba leo golini atakuwepo, anakuwepo Diarra, au kashangaa Msheni ndo anakuwepo. Yaani kujue ukishakuwa na kikosi kizuri na kipana, yani huji kuteketeka hata siku hii, kwa sababu una Diarra, una Yao Yao, una Jobu, una Mwamnyeto, una Baka, una Lomalisa, una nani yani una Mudathir huku kwanza, una Mudathir, una Pacome, una Sure Boy, una Mzize, una Msonda, una Konkoni, una Skudu Makudubela. Alafu sasa wewe unakuja unasema kwamba kirahisi rahisi tu unatangaza unasema kwamba mimi naenda kuchukua pointi 3 kwa Yanga. Hivi unajitaka ujitaki? Waambie. Na alafu na sasa bahati nzuri huwa mnashindwa kuwaambia kwamba hii Yanga sio Yanga ya msimu mingine. Kama misimu mingine mlikuwa mnashindwa kuifunga, hii mtakuja kuifunga. Sasa hivi ndio nakupa siri kama ulikuwa uijui. Pacome Ametangaza hadharani akasema nakitaka kiatu.
Amesema nataka kiatu.
Anakitaka kiatu. Kwa sasa watu kazi wanayo.
Kwa leo Lamba Lamba anakufa ngapi hapa?
Leo sasa kwa haraka haraka mimi nishasema sisemi.
Sasa tutajie bana mzee wa shuka.
Sababu gani? Mimi nimepanga kusema mechi na Simba. Yaani mimi ikifika tarehe 1 mwezi wa 11, tarehe 3 naweka hadharani. Tarehe 3 naweka hadharani. Wale si walikuwa wanasema msimu uliopita walisema kwamba sisi tunakimbia geti hili. Sasa sisi tunapita hapo hapo na wao wanapita hapo hapo. Sasa kitakachowapata tarehe 3 mimi naweka hadharani. Kisipoenda kama nilivyosema, naacha kushangilia Yanga.
Bwana. Leo utuambie chochote, yani wewe
Leo sisi yani ushindi upo kwa sababu watu wanakuja kwa kukamia, wakikamia tutafunga goli 2. Ila wakijirahisisha zinaweza zikazidi.
Wakija kwa kukamia goli 2.
Goli 2.
Wakija kwa kurahisisha Itakuwa zaidi.
itakuwa ni zaidi.
Shukuru sana.
Asante sana.
Yes bana, hizo ni tambo za mzee wa shuka ambaye ameweza kutimba hapa ndani ya dimba la Lupaso na akaweza kutoa mtazamo wake kuelekea mechi ya baadaye saa 12 kamili hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Ni Dar es Salaam Derby, Mzizima Derby, Young Africans wenyeji dhidi ya Azam FC. Mimi naitwa mwana michezo wako Aliwatan Super Defender reporter wa Mash TV official, mtu msomaji behind the camera alikuwa ni Edgar Edgar. This is Mash TV, the brand of East Africa.